Mtazamaji wa News Update Media, mambo ni aje, mambo ni vipi? It's your boy Gadwise, call me Hustler if you dare. E bana, leo nipo na moja kati ya wasanii ama wanamuziki ambao wamechagua kufanya mziki wa Injili, mziki wa kumuhubiria Mwenyezi Mungu, ambaye anaitwa Selina Jakoyo kutokea hapa jijini Mwanza. Tupo naye, tunapiga naye mastori mob kabisa, lakini mmoja kati ya kitu ambacho tumefanya ama kimefanya sisi tuchague kupiga naye story, ameandika wimbo ambao upo special kabisa, ameudedicate kwa ajili ya kuombea, tumuombee rais. Sasa sijajua anamzungumzia rais gani, lakini title ya song ni tumuombee rais wa taifa letu la Tanzania. Mimi ni Godwise, shout to my man Dice TZA behind the camera in News Update Media. Selina Jakoyo, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Kwema?
Yeah, nipo vizuri. Vipi wewe?
Bana, mimi niko fresh.
Ah, nafurahi kukuona.
Nafurahi pia, kwanza hongera kwa kupendeza.
Nashukuru.
Okay, tunaelekea mwishoni mwa mwaka, unajua zile, na mwaka unavyoanza kila mtu anakuwa na mipango yake. Mmoja kati ya kitu kimoja tu ambacho ukisimamishwa popote pale unaweza kusema this year nimekifanya. Ni nini?
Kitu ambacho nimeweza kukifanya huu mwaka ni kukamilisha wimbo wangu wa Tumuombee Rais. Umekuwa kunisumbua sana, miaka karibia 8, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimekamilisha. Yes.
Tuzungumzie tumuombee rais. Why tumuombee rais?
Tumuombee rais kwa sababu rais ndo mbeba maono wa taifa, naweza nikasema, japokuwa mchora ramani ya maono ya taifa, taifa liendeje ni Mungu peke yake, lakini pia naamini kabisa hayo maono huwa yanapelekwa kwa rais kwamba nataka taifa liende vipi, nataka nchi iende vipi. Sasa rais ndo mwenye jukumu la kukamilisha ama kutokamilisha. Vile vile tumuombe rais kwa sababu ni mtu mwenye majukumu mengi sana, anaongoza watu wengi sana. Ni kwa akili ya kawaida, kwa kweli ukipewa kazi ya kuongoza taifa utasema no, kama nilivyoandika katika wimbo wangu. Ya vile vile tumuombe rais awe na maarifa, awe na busara, aongoze kwa kumtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Yes.
Lakini pale hatujajua ni rais gani ambao unamzungumzia. Though ni Tanzania, lakini rais wa awamu ya ngapi? Yaani kwa nini umeamua kuiweka iwe general hivyo?
Yeah, wimbo wangu ni wimbo ambao unaishi. Nimejaribu kujitofautisha sana na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili na wengine ambao wako nje na nyimbo za Injili. Wenyewe wengi wao wanaomba kwamba tu kama kumwombea rais tu wanataja jina rais nani, lakini mimi nataka nifanye uwe ni wimbo utakaoishi, sio kwamba tu urais akipita wa awamu hii hautaimbwa tena, tofauti na wenzangu. Nataka uwe ni wimbo ambao utaishi milele na milele, hata kama nikiondoka mimi hapa, lakini kuna vizazi vitakuja kujua kwamba kuna mtu alishawahi kuimba wimbo tumuombee rais. Na sijabezi tu katika taifa langu kwamba tumuombee rais wa taifa langu, pia nimegusa marais wa East Africa, marais wa Afrika na dunia nzima. Rais yoyote yule atakaye kuja taifani, katika taifa lolote lile, nchi yoyote lile, tumuombee.
Ni wimbo wako wangapi huu?
Wow, wimbo wangu wa kwanza, naweza kusema wimbo wangu wa kwanza.
So kwa nini umechoose kwanza na content za? Unajua mimi nilitegemea kwa sababu umeamua kufanya mziki wa Injili, though pia unajumuisha ya kijamii, tutegemea labda utengeneze wimbo ambao kwanza utakutambulisha kwa audience ambao ni waumini wa imani yako, lakini pia baada ya hapo sasa ukishasogeza hawa audience unaambia namwimbia Mungu, lakini pia tuna viongozi wetu ambao wanatuongoza. Kwa nini umechagua kwanza na content ambayo imekaa kijamii zaidi kuliko kidini?
Yeah, nimechagua hiyo content kwa sababu mimi mwenyewe sikuchagua, ila nahisi ni Mungu mwenyewe aliniambia anza na hiki. Huenda labda kuna vitu vinaendelea, lakini pasipo maono ya kimungu haviwezi vikafika. Alafu vile vile wimbo wangu ukisikiza mbele unasema tuombee taifa letu. Na kwa nini tuombee taifa letu na tuombee rais wetu? Kwamba taifa linapochafuka, amani inapotoweka, hauwezi ukakaa kanisani ukaomba kwa amani. Hauwezi ukakaa sehemu ukaseto tu ukaanza kumwabudu Mungu. La, lazima ni uombee ni taifa liwe na amani, uombee rais, Mungu amsaidie, ampe hekima na aongoze taifa vizuri, kusiwepo na machafuko. Maana Ya, kama nilivyosema machafuko yakiwepo, yani mtu huwezi ukafanya hata vitu vyako kwa amani. Sio tu kusali, hata kufanya kazi yako kwa amani, wawekezaji wataondoka. Kwa hiyo lazima kwanza tuombe taifa, alafu mengine yatafuata baadaye. Huwezi ukasema kwamba tunafanya ibada lakini nje mabomu yanaripuka, nje amani haipo, machafuko ya kisiasa, machafuko ya kidini. Ya.
Wimbo wako na kama wiki mbili toka umeweza kuachia, mapokezi yapoje?
Nashukuru Mungu, mapokezi naweza nikasema ni mazuri, nashukuru Mungu.
Sema unajua kwa mtu mwingine akikaa akatazama situation ambavyo inaendelea. Unajua tupo kwenye kipindi cha uchaguzi. Tumetoka kufanya uchaguzi hapa serikali za mitaa siku kadhaa zilizopita. Tuna mwaka, amini tuna miezi kadhaa tu hapo mbele tunafanya uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi, na nazungumzia rais, madiwani pamoja na wabunge. Mtu mwingine anaweza akakaa akafikiria akaona, mbona kama ametarget labda watu wa siasa wamwangalie, unajua kuna zile campaign na nini. Mtu kama huyu tunamwambiaje?
Hapana, mi sijatarget kwamba nimetarget siasa. Huu wimbo umenitesa tokea 2016 na nilikuwa nikipata vikwazo vingi sana mpaka nakuja kukamilisha. Yaani mpaka sasa hivi bado nina kikwazo, video haijatoka. Kwa hiyo ni wimbo ambao umekuwa na changamoto nyingi sana na mimi mpaka nashangaa kwa nini umekuja kukamilika nyakati hizi. Lakini yote anafahamu Mungu mwenyewe kwa nini wimbo umekamilika nyakati hizi. Wakati kipindi cha nyuma pia nilivyokuwa na wazo hivi hivi bado watu walikuwa wanaelekea kipindi cha kupiga kura, lakini haikutokea. Sijajua kwa nini sasa hivi imetokea wakati huu.
Kwa kuwa umechagua hii content kuzungumzia viongozi, tuna baadhi ya wengine walikuwa ni wachungaji kabisa. Walikuwa wanainjilisha kwa njia zao apart from uimbaji. Nao tunawaona kwenye siasa, wengine ni wabunge na nini. Kuna possibility yoyote wewe siku moja ukakaa kwenye kiti chochote cha kisiasa?
Kama Mungu itampendeza, kwa sababu kila mtu ana wito wake. Unaweza ukawa umeitwa kuwa mchungaji, lakini kupitia wewe Mungu anataka ukakae sehemu fulani ukiwa mtu fulani, maybe kiongozi wa taifa, ili uweze kusaidia mambo fulani katika taifa, hata kuwa mshauri wa taifa. Kwa sababu pasipo Mungu taifa haliwezi likaendelea vizuri, na pasipo kuwa na watu wenye hekima za kimungu taifa pia haliwezi likaendelea vizuri. Itakuwa ni aibu sana kwenda kutafuta hekima ya taifa kwa watu ambao hawamjui Mungu, kwa waganga, sijui kwa wanajimu, kwa wasoma nyota. Hata ukiangalia katika Biblia kuna watumishi wa Mungu walikuwa wanampenda Mungu sana, lakini walipata kibali cha kukaa katika taifa, wakashika nafasi kubwa. Tunamzungumzia mtu kama Yusufu, tunamzungumzia mtu kama Danieli. Alikuwa ni mtu ambaye yupo vizuri, na Biblia ukisoma vizuri akwambia kwamba Mungu mfalme aliamua kumweka kuwa mkuu, kuwa karibia mkuu wa manaibu mawaziri wote, ili asipate hasara, kwa sababu zamu ya Danieli alikuwa pia hapati hasara. Kwa hiyo tunaona kwamba watumishi wa Mungu pia wakipata fursa kukaa katika ngazi kama hizo, taifa yawezekana lisipate hasara kuliko kuwa na watu tu ambao yani hawamjui Mungu, yani kupokea rushwa sawa, kufanya mauaji sawa, kufanya purukushani sawa. Lakini inawezekana anapokuwa mtu ambaye at least ana hofu ya Mungu, anamjua Mungu, Mungu anaweza akamtumia yeye ili kusababisha taifa liendelee.
Wiki mbili tayari video I mean audio ishatoka na umetuambia kwamba video mshashoot tayari, right? Sasa bwana, mimi na changamoto moja hasa nikiwa natazama hizi video za watu ambao wanafanya sana hizi injili songs, I mean gospel songs. Mara nyingi unakuta labda location nyuma ya maua, unajua zile wanashuti, au pembeni ya ziwa, unajua zile. Ni kitu ambacho kimeshafanyika miaka mingi, unajua zile. Tumeshakizoea. Unajua unaweza ukawa una low budget lakini ukafanya ubunifu ambao ni mzuri. Tutarajie video ya aina gani ama utofauti wake na video za aina hiyo kutoka kwako?
Ya, haujaongelea mbali sana. Hata mi pia nimeenda eneo ambalo ni too expensive here ni Mwanza, na nimefanya video na nyambia itakuwa ni kali, itakuwa ni nzuri, lakini pia nilikuwa maeneo ya pembezoni mwa ziwa, lakini sio kwa ubaya, ni kutokana tu na location ilipo. Nimerekodia maeneo, naweza kataja sehemu nisitaje. Ya, mimi video yangu nimefanyia Wagihili. Unaweza kusikia Wagihili, Wagihili kweli. Eneo ni expensive sana, Na nashukuru Mungu amenisaidia. Nimefanya kule kwa sababu pia napenda wanyama, kwa hiyo nimeshuti na wanyama, mazingira yalikuwa mazuri, japokuwa tumeonyesha sawa ziwa, lakini ni sehemu ya taifa letu, hatuwezi tukakimbia na vivutio vya taifa.
Nani anakuinspire kwenye uimbaji?
Oh, nobody's inspiring me.
Kwa nini?
Just alone.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye huwezi ukasema mtu fulani anakuinspire, kwa sababu akienda long watasema huyu ni role model wa fulani. Kwa hiyo ipo siku kama huyu ndo anamtazamia, anafuata nyendo za huyu, ipo siku naye atakuja awe long. Kwa hiyo nataka niwe mimi kama mimi, na sitaki kuwa kama mtu mwingine, sitaki kufananishwa na mtu mwingine. Ni Mungu tu anisaidie.
Okay, nje na kuwa na talanta ya uimbaji, unadhani kitu gani kingine ambacho ni kipaji ambacho Mungu amekupa hasa kwenye siasa na masuala mazima ya uongozi?
Mungu amenisaidia, amenipa kipaji cha ushauri, pia nimeweza kushika nyadhifa nyingi sana katika uongozi kuanzia niko sekondari mpaka nishai kugombea umakamu wa rais chuo, nimeshakuwa katibu Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo navipenda. Advance nishawahi kugombea head girl lakini sikupata, nikawa English campaign. Advance O level hivyo hivyo. Nishakuwa sijui mratibu maombi kwa masuala ya dini dini ukasfeta, nishakuwa hadi mwenyekiti wa wadada mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ninahisi nina damu ya uongozi, pia damu ya uongozi hiyo imechanganyikana na ushauri.
Bana, safi, sisi tumepiga story na wewe, tumezungumza vitu vingi kabisa. Nina mambo mawili ya mwisho. Cha kwanza, nataka uzungumze kitu ambacho ulitamani nikuulize lakini sijakuuliza. Unaweza kuongea na ambao wanakutazama before tuage. Ambacho ulitamani kama ukizungumzia afu kama nimekisahau.
Yeah, kitu ambacho nilikuwa natamani uniulize lakini hujakiuliza ni kwamba nina lengo gani kuhusu bara la Afrika kutokana na wimbo nilioufanya. Natamani sana siku moja Mungu anipe kibali liandaliwe tamasha kubwa sana ili tuweze kuomba kwa ajili ya bara la Afrika, kwa sababu ni kitu ambacho hakijai kutokea. Tunasikia tu sijui leo sikukuu ya wafanyakazi duniani, sijui sikukuu ya nini duniani, lakini hatujai kusikia leo ni siku maalum ya kuombea amani bara la Afrika. Sio bara la Afrika tu, hata dunia nzima, hata Tanzania nzima, East Africa nzima, lakini nimegusa Afrika kwa sababu napenda Afrika, napenda taifa langu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana siku moja kama lingetokea kongamano, akaja marais kutoka mataifa mbalimbali, wawakilishi, waimbaji, tukafanya dua, tukafanya sala kwa ajili ya amani ya Afrika. Ya, kingekuwa ni kitu kizuri sana.
Afrika ama Tanzania tuna matatizo mengi. Kitu gani ambacho yani hata kwenye maombi yako unamuomba sana Mungu, yani kwamba da Mungu hem tutolee hiki kitu aidha kwenye nchi yetu ama Afrika, ni jambo gani ambalo unaliona yani unatamani kama Mwenyezi Mungu akipata nafasi akukaribishe kwenye high table yake, ungesema bana Mungu, mimi naiombea taifa langu ama bara langu hiki kitu kituondoke kabisa?
Ya, kitu ambacho ningependa nimuombe Mungu ni amani, kwa sababu pasipo amani kwa kweli, no peace at all. Yani you cannot stay stable. Yani kila muda utakuwa ni una mawazo, msongo wa mawazo. Hata katika familia zetu ikikosekana amani, yani bora hata chakula kisiwepo lakini mna amani. Hata neno la Mungu linatuambia ni bora ambapo kuna mboga za majani lakini kuna mapatano kuliko sehemu ambapo kuna nyama lakini hakuna mapatano. Yes, unaweza ukawa unapata mshahara mzuri lakini ndani mwako kuna amani, taifa lako lina amani. Kwa hiyo amani ni kila kitu.
Cha mwisho ambacho natamani kuongea na watu ambao wanakutazama sasa hizi.
Ya, napenda wanisupport, wasupport kazi yangu, wasisahau subscribe, kulike na kushare video itakayo ingia kwenye account yangu ya YouTube, waandike Celina Jakoyo, utakutana na wimbo pale, japokuwa bado ni audio. Yes, waweze kulike, waweze kushare your lyrics na waipokee video yangu, na pia wanipokee Tanzania, Afrika na dunia nzima.
Yes bana, tumepiga more stories na Celine Jakoyo kutokea hapa jijini Mwanza.
Msanii mpya kabisa ambaye anafanya vizuri, lakini pia ana wishes kibao kufanya mengi katika mziki wa Tanzania, hasa katika mziki wa gospel ambao tunafahamu umekuwa ukimwinjilisha ama kumwimbia Mwenyezi Mungu, lakini pia wamekuwa wakizungumzia mambo kibao ya kijamii, kuombea amani, upendo, usalama na vitu vingine kama hivyo. Maelekezo yote ameweza kukupa namna kupata ngoma zake. Nenda pale YouTube, andika Selina Jakoyo, itakuja, utakuja wimbo wake, lakini pia soon as possible ata drop video ya wimbo wake Tumwombee Rais, ni kitu kizuri. So kazi ni kwako, nenda pale, tazama, like, comment na kushare, itakuwa ni kizazi kabisa. Kutokea hapa mimi sina cha ziada. Shout out to my man Dice TZA. Mimi naitwa Good Eyes, call me Hustler if you dare. Hapa ni News Update Media.